Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa wana Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Ijumaa, wiki ya kwanza ya Kwaresma. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Nabii Ezekieli sura ile ya 18 mstari ule wa 21 hadi ule wa 28, na Injili yetu kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 5 mstari ule wa 20 hadi ule wa 26. Pendwa katika Kristo, masomo yetu haya ya leo yanatupa ujumbe huu: tunapata uponyaji na kuwa hai kwa kusamehe na kusamehewa. Tunapata uponyaji na kuwa hai kwa kusamehe na kusamehewa. Katika somo hili la kwanza, kitabu hiki cha Nabii Ezekiel, Mungu wetu anadhihirisha yeye ni nani, sio Mungu wa visasi, na kwake kumejaa huruma, neema na upendo wa ajabu. Na ndiyo maana anasema yeye hata amvizii kumwangamiza mtu mwovu, bali yeye mwenyewe haachi njia zake ovu na amfuate. Taswira kama hiyo inaonekana pia katika Agano Jipya, hasa sura ile ya mwinjili Luka sura ile ya 15 mstari ule wa 13 na kuendelea, habari ya yule mwana mpotevu. Baada ya kuchukua kilichokuwa chake katika familia na kwenda kujitapanya huko alipokuwa, baadaye aliona kwa nini aendelee kuteseka. Akirudi nyumbani anapata vyote. Ndipo alipoamua kuyaacha yote na kusema, nitaenda kwa baba yangu na kumwambia nimekosa mbele ya Mungu na wewe, sistahili hata kuwa mwana wako. Na alipoyafanya haya, baba huyu akuangalia historia yake na aliyofanya, alimvika sanda, akamvika joho, akamchinjia mwana ng'ombe mchanga teke teke, akafanya karamu kubwa. Huyu ndiye Mungu. Tunapojisalimisha kwake, huanza upya katika maisha yetu, na hapa ndipo tunapopata uhai sasa mpya. Katika Injili, Yesu anaanza kwa kutupa angalizo kwamba haki zetu sisi zisipozidi za hao waandishi na Mafarisayo, hatutaurithi ufalme wa Mungu. Mbele ya Mungu hatujihesabii haki. Yeye ndiye mwenye haki, yeye ndiye anatuhesabia haki. Na tusabia haki kwa kadri tunavyoishi na matendo tunayotenda kwa watu na maisha yetu ya kila siku, ndipo tunapojihesabia haki, si kwa mabango, si kwa kuambia watu sisi ni wema, ila tutapoishi na kuyatenda mema, basi tunajihesabia haki, na anayehesabia haki ni Mungu mwenyewe kwa mastahili yake na namna anavyoona inafaa. Yesu anaenda mbali zaidi katika mahusiano yetu ya kila siku na ndugu zetu. Mara nyingi tumeweka mipaka, yaani kulaaniana tu, watu kuanzia asubuhi mpaka jioni wanatoa laana, wewe usije, hata nikifa usinizike na kadhalika. Ukishakufa ndugu yangu, waliokuwa hai ndio wanakuzika, wenye uhai ndio wanakuzika. Wewe habari yako ni kuishi, shatoka. Na tunakuzika tukionesha umoja wetu, solidarity na utu, kwamba wewe ni binadamu, tutakuzika. Acha kulaani, acha kuweka mipaka, patana na ndugu yako. Na Yesu anasema patana naye mkiwa njiani, mnapoelekea mahakamani na kwa hakimu, pataneni mkiwa njiani. Maana yake patana na ndugu yako mkiwa hai, ukiwa bado kuna nafasi ya kuongea. Usisubiri mpaka yuko ICU, utakuwa umechelewa. Na wakati mwingine wa ndugu anajua kabisa amemkosea ndugu yake au ndugu yake amemkosea, lakini hataki kukiri. Akiwa katika hali ya mauti uti, karibu ya kufa, anasema jamani, niteni ndugu yangu nipatane naye. Unakataa. Mtu gani wewe? Unakataa, unajimwamba fai kwamba wewe ni na wakati mwingine ni hivi vitu vyotupa kiburi, hivi vitu dogo dogo, vipesa pesa, viutajiri vya mchora chora hivi ndio vinatupa kifua, tunakuwa vipofu, hatuoni tena mbele, tunaona wote ni ovyo. Patana na ndugu yako. Kuna nguvu sana ya uhai hapo, kuna nguvu sana mbele ya Mungu. Na tunapofanya hivyo Tunapata neema na baraka. Na tusubiri mpaka umeswekwa ndani. Nasema huko hautatoka mpaka unalipa toni la mwisho. Ndugu yangu, subiri huko. Sasa hivi mkiwa hai, pataneni, kaeni, ongeeni. Hakuna litakaloshindikana mkikaa na kuongea. Na wakati mwingine tunabeba mambo mazito, kumbukumbu mbaya za watu, tunateseka nazo, wakati hata waliotutendea hawajui kama wametutendea haya mambo. Kwa hiyo kupatana na kusamehe ni amri, na kusamehe hakuna kipimo, ndugu yangu. Unasamehe bila kipimo. Ni kama ilivyo kupenda. Kupenda mna kipimo. Penda, kipimo cha kupenda ni kupenda bila kipimo, na kipimo cha kusamehe ni kusamehe bila kipimo, ili wewe uwe huru na yeye awe huru. Na unaposamehe mwambie nimekusamehe, na ajue kwamba umemsamehe. Unapata uponyaji wa ndani na yeye pia anapata uponyaji wa ndani. Tukifanya hivi, ndugu zangu, tutakuwa na afya ya mwili na roho. Tutaachana na haya magonjwa ya kiugani. Magonjwa ya kiugani nayo unasikia mtu anaumwa mara mapresha kupanda na kushuka, mara anaumwa ulcers na nini. Haya ni magonjwa mengine yanatokana na ulimbikizano wa chuki na hisia mbaya zinatubomoa sisi. Unapoziachia unapata uponyaji. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Bwana Mungu, tunasema asante na uzidi kutupa neema ya kufahamu, tusidai tu haki, kufahamu vile vile wakati mwingine sisi tunakuwa visababishi vya kuleta hali hiyo, sio hali hiyo ambayo sio nzuri. Tupe neema ya kuona ndani mwetu tulivyo, ili tuweze kutoa msamaha na kuomba radhi pale tunapokuwa tumekosea. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Na mwisho, usiache kushare, ku-like, ku-subscribe na mwisho ku-comment. Niwatakie Ijumaa njema na Mungu.